Tulikuwa tunategemea NHIF na ilikuwa fiti, but sahi the SHA and SHIF hazifanyi kazi.
This she or SHA or what, shoe, I don't know. Those things, you know very little about it.
Wagwan wagwan oda, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Leo niko kwa ground, kwanza nataka kujua it's been 1 month and some days since the rollout of SHIF and SHA from NHIF. Wase wanaichukuliaje? Have they registered and are they getting the services? Have you experienced it? Umetumia SHA na umekuwa enrolled kwa SHA?
Nilijaribu, but since waniambia wata make it up about my message, haijai replyiwa.
Sijairegister na sina haraka ya kuregister, isipokuwa naambia Mungu kunipatia uhai. Asante sana.
I know so little about this she or SHA or what, shoe, I don't know. Those things, you know very little about it. Eh?
Si mimi niko katika NHIF, unaambiwa uende kwa SHA. Haya, hiyo transition kuenda huko tena sioni ikifaa kabisa.
Hiyo transition mimi naona nimeanza kuchanganya watu kidogo. Sababu watu wengine hatujaifahamu.
Tulikuwa tunategemea NHIF na ilikuwa fiti, but sahi the SHA and SHIF hazifanyi kazi.
Unajua NHIF tulikuwa tunalipa, mtu akijiandikisha ako na family hapo ndani, lakini SHA unaambiwa ni wewe peke yako. Sasa isaidii. Na unajua si wewe utakuwa mgonjwa peke yako, watoto wako wanaweza kuwa wagonjwa, na ukienda kwa matibabu unaambiwa inasimamia wewe personally. Sasa hiyo kitu haifai.
Ukweli ni kwamba those people they are suffering na ziko katika public domain, inaonekana vile wanasuffer. Hata hii mambo ya kususpend mtu fulani katika serikali, hiyo ni public relation tu ya kutaka kuonesha watu kwamba kuna makosa imefanyika na mtu fulani amefanya makosa. Ukweli kwamba imefail.
Though the government should work on it.